Siku ya leo umefanyika uzinduzi wa kampeni ya usalama barabarani iliyopewa jina la Be Road Safe Africa, yenye lengo la kutoa elimu juu ya usalama barabarani ambayo itatolewa kwa watoto wa shule za msingi ambazo ziko karibu na barabara. Uzinduzi huo umeweza kuhudhuriwa na Afande Pili Misungwi ambaye ni afisa mnadhimu namba 1 wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania, ambapo amezungumza na waandishi wa habari na kutoa wito juu ya usalama barabarani kwa upande wa watembea kwa miguu na wamiliki wa vyombo vya moto.
Naitwa Assistant Commissioner wa Polisi Pili Simon Misungwi, ni afisa mnadhimu namba 1 wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania. Sisi kama jeshi la polisi kwanza tunatoa pongezi nyingi kwa programu hii kwa sababu tunaelewa na tunatambua kwamba programu hii inakwenda kusababisha usalama wa watoto wetu wadogo wanapokuwa mashuleni. Kampeni hii sisi tumeipokea kwenye mrengo chanya kwa sababu hata sisi jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani nyenzo yetu kubwa huwa ni uelimishaji. Tunafanya uelimishaji kwa watumiaji au makundi yote ya watumiaji wa barabara kuhakikisha kwamba tunabadilisha mtizamo wao kutoka kwenye ule wa kufuata sheria za usalama barabarani kwa kuangalia askari yuko wapi mpaka kwenye ule wa mtu kujitathmini mwenyewe na kuona kwamba utii wa sheria za usalama barabarani au zinazoongoza matumizi sahihi ya barabarani ni kwa manufaa ya yeye mwenyewe dereva, watumiaji wengine wa barabara, lakini pia na miundombinu ya serikali. Kwa hiyo kampeni hii kwetu tunaiona imekuja muda muafaka na muda madhubuti, na tuko tayari kushirikiana na Amend kuhakikisha kwamba malengo yaliyokusudiwa kufanikisha kampeni hii yanafikiwa kwa 100% na watoto wetu wote wanakuwa salama wanapoingia barabarani na kutoka. Lakini pia natoa rai kwa wale madereva wa makundi yote, tukianza na wale ambao wanatumia pikipiki, bajaji, maguta, magari na vyombo vinginevyo, kuhakikisha kwamba wanazingatia, wanatii na kufuata sheria za usalama barabarani na sheria zote zingine ambazo zinaelekeza matumizi sahihi ya barabara za umma. Lakini pia niendelee kuhimiza kwamba yale makosa yanayofanywa ya kibinadamu ambayo mara nyingi ndo yamekuwa chanzo kikubwa cha ajali, basi yaepukwe. Makosa haya ni pamoja na yale yanayojumuisha matumizi ya vilevi au vileo wakati madereva wanapoendesha vyombo vya moto, lakini pia mwendo kasi unaopitiliza na usiozingatia sheria. Sambamba na mwendo kasi huo, pia kutozingatia alama na michoro ya barabarani. Kule barabarani ziko alama na michoro ambazo mara zote tunahimiza madereva waweze kusema na alama hizo, kwa sababu alama hizo na michoro hiyo inatuelekeza mambo mbalimbali. Inayo makatazo ya nini usifanye, lakini pia inatuelekeza nini tufanye. Kwa hiyo madereva wote tunawahimiza wajitahidi wafanye juhudi za makusudi kuhakikisha kwamba wanaielewa ile michoro, lakini na zile alama, na waweze kusema nazo kwa usahihi. Na mwisho kabisa nitoe wito kwa yale makundi ya watembea kwa miguu wanapokuwa barabarani, nao wahakikishe wanazingatia maeneo yale yaliyoainishwa kwa ajili ya kuvuka barabara, ambayo ni maeneo yenye michoro ya pundamilia. Wasivuke kila mahali, badala yake waende kwenye maeneo yaliyoainishwa. Na kwa watoto wetu nawahimiza pia wawe wasikivu, wasikilize kwa makini yanayofundishwa na kuelekezwa, ili mwisho wa siku wawe ni mabalozi wazuri kwa watoto wengine ambao hawajafikiwa na programu hii. Mwisho wa siku Wote tutakuwa salama tunapotumia barabara. Asanteni sana. Jeshi la Polisi tunahimiza utii wa sheria na madereva. Kazi ya udereva sisi tunaamini ni kazi ambayo ni profession na inapatikana kazi hii kwa mtu kuisomea, lakini pia kwa mtu kuifanya kwa muda mrefu. Na hakuna kazi ambayo ni ya kiuweredi isiyo na maadili. Ukiona mtu ambaye hazingatii sheria, anakwenda ndivyo sivyo, maana yake huyu sio dereva mahiri, huyu sio dereva ambaye anazingatia kanuni za kimaadili. Kwa maana hiyo, sisi kama jeshi la polisi tunapokutana na dereva wa namna hii, mara moja sheria inachukua mkondo wake, atapata adhabu kulingana na kosa alilolifanya, ikiwemo wakati mwingine kutozwa tozo kwa maana ya faini za zile zinazoendana na kosa alilolifanya. Lakini kama tunaona dereva huyu ameshindikana, manake huyu ni wa kukamata na kumpeleka mahakamani ili mahakama ikampe adhabu kulingana na sheria aliyoikiuka. Kwa hiyo nitoe rai kwa waendesha pikipiki au bodaboda wazingatie sheria zilizoelekeza matumizi sahihi ya barabara, lakini pia kama nilivyotangulia kusema, ni lazima wajifunze kusema na alama pamoja na michoro iliyoko barabarani na waitii na kuzingatia ili kutoa fursa sawa kwa watumiaji au makundi yote ya watumiaji wa barabara.